Uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Jambo tunalopaswa kufanya kama bunge ni kumjibu kwamba hili bunge haliko hivyo kwa kuandika makala kinzani. Au huyu mtu mnafikiri kwa nini anatuona hivyo? Kwa nini hakuliona hivyo bunge la Mama Makinda? Kwa nini hakuliona hivyo bunge la Mzee Sitta? Kwa nini hakuona hivyo mabunge mengine? Mwenyekiti, bunge hili likiwa sehemu ya kutoa hukumu kwa watu wanaotutazama sisi, na sisi hatuwezi kulazimisha kila mtu atuone kama tunavyojiona. Watu wana haki ya kutuona tofauti. Kila mtu ana macho yake, na wewe utaona umevaa suti umependeza, mwingine atakwambia hujapendeza, umevaa suti mbaya. Kwa hiyo huwezi kuanza kumchapa kwamba amevaa suti mbaya, amekwambia umevaa suti mbaya. Kwa mwenyekiti, mimi nafikiri kama taifa na sisi tunaongea hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa nasema Mwalimu Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa hili, kama mumheshimu, aliwahi kusema maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu ni pamoja na watu kuwa na afya. Mimi nawaambia CCM nyie mnaopiga kelele, vituo vya afya tangia uhuru kati ya 4420 mna vituo vya afya 696, na miongoni mwa hivyo vituo vya afya kwa mujibu wa kitabu hiki cha waziri, hotuba ya waziri, mwenyekiti, vituo, mimi nasema hivi, miaka 59 vituo vya serikali 513. Ili tujenge vituo 4422 tunahitaji miaka 600. Mnahitaji mtoke madarakani nyie. Ndicho nachosema hapa, a simple logic.